Hapa sasa hivi niko Buguruni bomoa bomoa, nikitoka hapa naenda NCCR Lamada.
Kuanzia kesho. Leo niache kwanza. Nimepata msukosuko mkubwa sana Ubungo. Anaambia bwana kule nyamba. Yaani wanangu wakiniona lazima wakanikalie kiti moto. Msingi nikawapata mpaka dawa yake nzuri.
Yuko ndani.
Mzee, subiri utadondoka.
Tabia hiyo mimi sipendi bwana.
Subiri tumweke pala atadondoka.
Ngoja tumweke kule kwenye usalama.
Cheo chako.
Naitwa Catherine Moshi, ni afisa uhusiano kutoka kampuni hodhi ya rasilimali za reli LACO.
Hebu tuambie nini ambacho kinafanyika?
Tunachofanya sasa hivi ni kubomoa wale wote waliovamia hifadhi ya reli. Zoezi hili limeanzia stesheni na litaishia Pugu. Kwa sasa tumeanza na Central Line, stesheni mpaka Pugu, lakini itafuata njia ya Ubungo, itafuata na tunaita siding, hizi njia ambazo zilikuwa zinaenda viwandani, kama unapita Kurasini, Changanyikeni, kuna hizo njia za reli tutafuata huko. Lakini leo tumeanza na stesheni mpaka Pugu.
Na mpaka sasa mmeshabomoa nyumba ngapi?
Tumebomoa nyumba nyingi, vingi ni vibanda, nyumba ni chache na kama zipo ni zilizoliwa, lakini zoezi hili kutoka stesheni mpaka Pugu kwa jumla ni nyumba 250 mpaka 300. Lakini vibanda ndio vingi kuliko nyumba ni chache.
Na kwa ujumla sasa zoezi hili limelenga nini hasa?
Zoezi hili limelenga kuacha maeneo yetu ya reli wazi. Sababu kubwa ni juu ya mradi mkubwa unaoanza kujengwa wa standard gauge. Mradi huo unakaribia kuanza, kama mnavyojua tulishasaini mkataba na mkandarasi kutoka Uturuki, na mwisho wa mwezi huu tunatarajia kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo baada ya jiwe la msingi muda wowote ujenzi utaanza. Na reli hiyo itaanzia bandarini kwenda bara. Awamu ya kwanza ni Morogoro, amini Dar mpaka Morogoro. Kwa hiyo kama reli tumeamua kuacha mipaka yetu wazi ili mkandarasi anapokuja kujenga awe na option ya kutosha. Lakini pia vile vile hii itasaidia kama hata hitaji eneo letu, kama atatoka, wale ambao watafuatwa na mradi mpya watalipwa, lakini tunategemea atapita kwenye hii hifadhi yetu ya reli.
Na Hawa wanaobomolewa sasa wamelipwa fidia au walivamia haya maeneo?
Kama tunavyojua hii reli ina zaidi ya miaka 100, ingawa wengi walikuwa wanalalamika kwamba sisi reli imetukuta, reli nini, reli nini, lakini kihistoria reli ina zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akasema kwamba reli imemkuta. Na kwa kutumia ramani ya mipango miji inaonyesha kwamba hifadhi ya reli ni mita 30 kushoto na kulia. Kwa hiyo tumetumia ramani hiyo sisi kuchukua, yani kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa wazi. Ndio sababu ya kufanya hili zoezi kwamba tunabomoa upande wa kushoto wa reli mita 100, mita 30 na upande wa kulia mita 30 kuwa wazi.
Nipe jina lako tena.
Naitwa Catherine Moshi, ni afisa uhusiano kutoka RACO.
RACO kirefu chake?
Kampuni kwa Kiingereza ni Rail Asset Holding Company, kwa Kiswahili ni kampuni hodhi ya rasilimali za reli. Yaani sisi tunasimamia, tunaboresha na kuendeleza miundombinu ya reli kwa niaba ya serikali.
Mama, nipe jina lako. Jina lako kamili.
Amina Selemani.
Amina?
Selemani.
Imekuwaje?
Tunavunjiwa bila kupewa notice. Bila taarifa. Bila kupewa taarifa, bila notice sisi. Tunavunjiwa bila taarifa ghafla. Wala hata angetupa notice hata miezi mitatu, lakini atufanya hivi sisi. Sisi kama wakimbizi. Sisi wakimbizi sisi. Rais anatunyanyasa sisi, rais tumemchagua sisi wenyewe, leo atutesa, atunyanyasa. Hamna malipo, sisi tutaenda wapi sisi? Alisema sisi wananchi watu wa chini, kumbe ni mwongo, rais mwongo.
Haya, twende jina lako kamili.
Jina langu kamili Ramadhani Mohamed Mbwana, ninaishi hapa Buguruni Mnyamani, nyumba yangu namba 1447 ambayo ndio hapa mbele yenu ambayo mnaiona. Au bwana walikuja mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 7 2016 na kupima mita zao 15 za reli, ambayo zoezi hilo lilishirikishwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, katibu kata alikuwepo. Sasa notisi zile sisi banda langu kidogo liliingia ndani, kwa hiyo tukapewa notice. Mimi binafsi nilipewa notice ya siku 30 nibomoe ile banda ambalo lilizidi mita 15. Kwa hiyo tulitia amri hiyo tukabomoa. Baadaye mwezi wa 8 LACO wao walikuja kuleta kuweka bekoni zao za mawe ama mipaka yao ya reli. Kweli sisi tukaendelea na ujenzi wetu wa kawaida, kwa sababu tunajua tayari reli mipaka yao tayari washaweka, na sisi notice zile zitupa mita 15 tushafuata sheria. Lakini tumekaa tarehe 16 mwezi wa pili, mimi napigiwa simu nikiwa katika shughuli zangu, naambiwa bwana, huku nyumba imepigwa tena X mita 30. Nikawauliza, jamani, watu mlikopo hapo kuna notice yoyote ambayo iliachwa? Wakaniambia hamna notice yoyote hapa iliachwa. Lakini majibu ambao watu walikuja siku hiyo, walikuja na ulinzi mkali, field force, askari walishika bunduki, ambao mwenye futi ana bunduki na yule ambaye anashika futi kule ana bunduki. Kwa hiyo wakashindwa kueleza, lakini kuna mpangaji wangu mmoja alimuuliza yule ambaye alishika futi, wana zoezi hili linakuwaje? Wakamwambia mnatakiwa mvunje nyumba zenu kama mlivyoandikiwa. Na kauli ambayo aliongea yule mpangaji Akasema mmemchagua mwenyewe, kwa ni lazima mfanyiwe hivi. Wale bwana kaondoka. Kwa sasa mimi nilivyorudi jioni nikakutana na wananchi wenzangu, tukaunda kamati. Ile kamati tukaenda moja, tukaandika barua kwenda kwa mkurugenzi wa LAACO. Mkurugenzi wa LAACO alitujibu ile barua kwamba anaomba tumvutie subira kwa sababu mwanasheria wao wa LAACO hayupo sasa hivi, yupo nje ya mkoa. Kwa hiyo tarehe 14 mwafaka wetu kati wa LAACO na Tume ya Haki ya Binadamu ambayo faili letu lipo kule kwa malalamiko, yule mwenyekiti aliwaita LAACO na sisi ili tupate suluhisho la pamoja. Lakini matokeo yake ile barua ambayo imetuambia wana vuteni subira, bahati mbaya tu kuna vitu sababu viko kule na kala yake nikukuonesheni na hivyo vitu vielelezo vote. Sasa tusizungumzi vitu natoa ndani ya nafsi yangu, hivyo vitu viko tume na mimi binafsi navyo. Lakini sasa tunashangaa ile barua tunasema mwenyekiti wa mtaa awaambie wananchi wake wavute subira mpaka tarehe 14 tume na LAACO na sisi wananchi tutapatia ufumbuzi hili swala. Nashangaa jana usiku kuna katika ile zoezi, kwa sababu kuna wasalimia wema wakanipigia simu mimi usiku kama saa 10 alfajiri. Kaniambia bwana mdogo wetu, sisi wana tupo kwenye zoezi, lakini tunakuomba kama una vitu vyako uviondoe mara moja, kwa sababu ile zoezi tunaanzia Ilala tunakuja Buguruni tunaelekea mpaka Pugu. Nikasema bwana, nashukuru kaka kunipa taarifa hizi. Kweli mimi nikamwambia baadhi ya wananchi wangu wachache, na pale usiku tukampigia simu mwenyekiti wa Tume ya Haki ya Binadamu, yeye alichojibu kweli wamefanya hivyo, ni kweli wamefanya hivyo, na barua tume imewaelekeza kwamba sisi kwenye barua ambayo waliandikia tume ambao wanataka tukutane na sisi mwisho ambao wa siku 30 ni tarehe 16 ya mwezi huu wa tatu. Lakini nashangaa tarehe 11 wamekuja kama unavyoona nyinyi wenyewe, nguvu kubwa inatumika ambayo hata sisi ambao raia tunashindwa hata kujitetea mbele za watu. Kwa jina langu mimi naitwa Ramadhani Mohamed Mbwana.